Wa klabu ya Simba. Tutarejea.
Kocha wa Simba Sports Club Fadlu Davids ameeleza furaha yake juu ya uwezo ulioonyeshwa na wachezaji wake katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika uliochezwa jana Septemba 15 majira ya saa 2 usiku katika uwanja wa Tripoli International Stadium dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kocha Fadlu amesema ya kuwa walitengeneza nafasi chache za kushinda, lakini amefurahishwa na uwajibikaji wa timu nzima katika kuziba mianya kwa wapinzani na kucheza kwa umoja. Kocha Fadlu anaamini uwanja wa Benjamin William Mkapa utakuwa ni mchezo mzuri zaidi kwao kuweza kupata matokeo mazuri, na amewaomba mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi Septemba 22, 2024.
I know the Simba fans are going to come and make it even more hostile crowd, more hostile environment for us to perform in, for us to get the result. So I really urge the Simba fans to come out in numbers, support us, be behind our team to be able to get the result in the next game.
Aidha, mchezaji wa Simba Sports Club Shomari Kapombe amezungumza kwa niaba ya wachezaji wa Simba kuwa watapambana kwenye mechi ya marudiano ili kuwezesha Simba kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama. Unajua mchezo ulikuwa ni away game, ilikuwa tuna tactics ambazo mwalimu alikuwa ameweza kutuelekeza na tukaweza kuzifuata kwa 100%, naweza kusema na tumeweza kufanikiwa, lakini mechi ilikuwa ngumu. Lakini nashukuru ambacho tumekipata, tunajipanga kwa ajili ya second leg. Nadhani kikubwa zaidi tunaachia walimu. Nadhani tutarudi katika uwanja wa mazoezi na kuna vitu ambavyo lazima tuvifanyie kazi kuweza kuboresha zaidi katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu tunahitajika kufunga ili kuweza kuqualify. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mwalimu atalifanyia kazi na naweza kusema kwamba kila kitu kinawezekana. Kikubwa ambacho naweza kusema kwamba mechi ya marudiano na wahitaji mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuisupport timu yetu ili kuweza kuqualify kuelekea katika group stage. Tukiangalia mfano katika mechi ya leo kuna muda wenzetu walikuwa mashabiki wanawapush waweze kupata result. Nadhani hiyo ni kitu kikubwa ambacho na sisi pia tunahitaji kwetu sisi kwa mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tunaamini kwamba wao ni mchezaji wa 12 ambao wanaweza kutupushi sisi kuweza kupata matokeo kwa urahisi zaidi. Naweza kusema kwamba linawezekana tukiwa na umoja kama slogan yetu inavyosema, Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tukiwa wamoja kuanzia kwa wachezaji, technical bench, mashabiki, wanachama na viongozi kwa ujumla, kila kitu kinawezekana na